Utukufu apewe Bwana. Hii ni saa ya kuwekwa huru, na somo nalokuletea, ujumbe naokuletea unasema mafanikio ni nini kibiblia? Mafanikio ni kitu gani kibiblia? Pengine unayenisikiliza umeyafahamu mafanikio kwa namna nyingine. Umeyajua mafanikio kwa kusema mimi na fedha, mimi na nyumba. Na wengi ndivyo tunavyotambua ya kwamba mafanikio ni fedha. Mafanikio ni vitu. Yamkini hujakosea, uko sawa kwa namna fulani. Na hata kama ningalikuwa mwalimu, pengine ungepata marks kadhaa. Kwa kuwa ni kweli mafanikio ni fedha, na pengine ni nyumba, na pengine ni gari. Lakini mafanikio, ndugu unayefuatilia ujumbe huu, mafanikio ni zaidi ya vitu unavyoviona ama unavyovimiliki. Mafanikio ni zaidi ya fedha. Mafanikio yanaenda zaidi ya fedha zinapofika. Mafanikio ni mambo makubwa zaidi ya fedha zitendavyo kazi. Lakini pengine nikuulize, alama za mtu aliyefanikiwa. Nikusaidie kwa kuanzia hapa. Ni alama zipi waweza kuziona kwa mtu aliyefanikiwa? Na kama ni wewe umejiona ya kwamba umefanikiwa, una alama gani? Una alama gani? Nini kinakutambulisha ya kwamba wewe ni mtu aliyefanikiwa? Tuanzie hapo. Nitataja mambo matano ambayo kwa hakika yanaweza kuleta tafsiri nzuri ya mtu aliyefanikiwa. Nitakuletea mambo matano ambayo kwa hakika yanaleta tafsiri ya kweli ya mtu aliyefanikiwa. Jambo la kwanza ninaliita mafanikio ya kiroho. Mafanikio ya kiroho. Pengine kabla sijagusa ndani sana niseme Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, ndipo hayo yote mtakapozidishiwa. Kwa Mungu anatutaka tufanikiwe katika mambo ya ufalme, na mimi nimeita mafanikio ya mambo ya rohoni au mambo ya kiroho. Lakini pili, alama ya pili ya mtu aliyefanikiwa ni kufanikiwa nafsi yake, ama naweza kusema mafanikio ya nafsi. Mafanikio ya nafsi. Pengine wakati naelekea hatua ya tatu, kile kitabu cha Timotheo wa kwanza Sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inatufundisha kwa habari ya kufanikiwa katika mambo ya nafsi. Kufanikiwa katika mambo ya nafsi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16, jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Kwa Mungu anakumbusha ya kwamba tutunze nafsi zetu. Anatukumbusha kutunza nafsi. Mungu ameona umuhimu wa nafsi. Lakini pengine utauliza nafsi ni kitu gani? Nikulete kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mungu anatufundisha kwamba nafsi ni moyo. Nafsi ni moyo. Nafsi ni moyo wa mtu. Na kwenye moyo ndiko kunatoka chemichemi za uzima. Na ndio maana mtu aliyefanikiwa utamuona anafanikiwa katika mambo yake ya nafsi. Mungu ametukumbusha kwamba tulinde, tutunze nafsi, tulinde nafsi, tulinde moyo. Kwa nini kulinda moyo? Kwa sababu moyo unaashiria mafanikio, ndiko kwenye chanzo cha mafanikio. Na mtu aliyefanikiwa utamuona moyo wake ulivyo, nafsi yake ilivyo. Lakini piga hatua niseme dalili nyingine ama alama nyingine ya mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye amefanikiwa katika afya yake. Niseme mafanikio ya afya. Kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inatuambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe Mungu ametenganisha mambo yote, lakini afya ameitenga. Anasema ufanikiwe katika mambo yote na afya yako. Ameweka na afya yako, manake ni jambo lingine kubwa. Mungu amefananisha kufanikiwa katika mambo yote kuna thamani sawasawa na kufanikiwa katika afya yako. Hii inamaanisha kufanikiwa kiafya ni sawasawa na kufanikiwa katika mambo yote. Na hii sasa ni sawasawa kufeli katika afya yako kunafanana na kufeli katika mambo yako yote. Sasa mtu aliyefanikiwa tunamtambua katika afya yake. Je, afya yake imefanikiwa? Afya yake ina afya? Afya yake ina afya? Glory to God. Napiga hatua. Alama ya nne inayoashiria mtu aliyefanikiwa ni mtu mwenye ushawishi. Mafanikio katika ushawishi. Ni mtu aliye na ushawishi. Oh, glory to God. Si nilinganishe na nini, lakini ni mtu, kwa Kiingereza tunasema influential person. Ni mtu mwenye ushawishi. Kitabu kile cha Warumi sura ya 14 mstari wa 18, Biblia inasema amtumikiaye Kristo humpendeza Mungu, naye hukubaliwa na wanadamu. Amtumikiaye Kristo humpendeza Mungu, naye hukubaliwa na wanadamu. Sasa kukubaliwa pale, kukubaliwa na wanadamu ndio tunaita influential. Influence, ushawishi. Hauna namna yoyote ya kukubaliwa na wanadamu usipokuwa na ushawishi kwa wanadamu. Ni lazima una nguvu ya ushawishi, ndio maana wanadamu wanakukubali. Sasa huwezi kujiita mtu aliyefanikiwa endapo wanadamu hawakukubali. Haukubaliki na wanadamu. Haijalishi una nini, una elimu kiasi gani, una uwezo gani, lakini ukiondoa wanadamu kwenye hicho ulicho nacho, wewe ni masikini kuliko masikini. Hauna mafanikio wewe. Ndio maana tutampima mtu aliyefanikiwa katika eneo hili ya kwamba ni mtu ambaye ana ushawishi kwa wanadamu. Ndio maana Mungu anasema unapomtumikia Yesu Kristo, matokeo ambayo utayapata ni kukubaliwa na wanadamu. Matokeo ambayo yatatokana na kumtumikia Yesu Kristo ni kukubalika kwa wanadamu, ni ushawishi. Mungu atakupa ushawishi. Mungu atakupa kibali kwa wanadamu. Nipige hatua niende hatua ya tano, ambayo kwa sasa, kwa leo, ndizo alama tano ambazo nazitambulisha kwako zinazoonyesha mtu aliyefanikiwa. Namba 5, mahusiano. Mafanikio ya mahusiano. Mahusiano. Mahusiano, mahusiano. Hii inarudi pale pale kwa wanadamu. Ile nyingine ilikuwa inasema unakubalika. Manake watu wanavutwa kwako. Wewe ni mvuto kwa wanadamu. Unawavuta wanadamu. Wanakuletea vitu, wanakuletea baraka, wanakuletea taarifa nzuri, wanakuletea mambo mema, wanakubariki. Unakubalika. That is influential. Lakini hii nasema ni mahusiano. Namna unavyohusiana na watu, namna unavyoishi na watu, namna unavyoshughulika na watu, namna unavyotenda na watu. Sasa hii ni pande mbili ambazo zinahusiana. Manake upande wa pili na upande wako Mnaambatana vipi? Mna ushirika gani? Ushirika wenu una ustawi wa kiasi gani? Kwa namna ushirika wenu, kuambatana kwenu kulivyostawi, ndio tunaita relationship, mahusiano. Sasa yako mahusiano mazuri kati ya mtu na mtu, na tunaita huo ni ushirika uliofanikiwa. Ama hayo ni mafanikio kwa mtu aliyefanikiwa. Nimetaja alama 5 kwa mtu ambaye waweza kumtambulisha ya kwamba amefanikiwa. Alama 5. Nimetaja kwanza ni kufanikiwa kiroho, pili kufanikiwa nafsi, tatu kufanikiwa kiafya, nne kufanikiwa katika kushawishi watu, tano na mwisho, lakini sio mwisho kabisa, mwisho kwangu mimi kwa mtazamo wa ufunuo niliokuletea siku ya leo. Hapa ni namna mnavyoshirikiana na watu. Ni namna mnavyoshirikiana na watu. Mafanikio ya mahusiano. Lakini nataka niguse kwa sehemu kubwa, kwa sababu ya muda wangu siku ya leo, nitakwenda kugusa kwa sehemu kubwa mafanikio ya rohoni. Naanza na mafanikio ya rohoni. Naanza na mafanikio ya rohoni. Na hapa ninakuleta kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Utasoma kwa nafasi yako. Nitakwenda kudonoa donoa kidogo pale mistari michache, lakini utasoma yote. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza na ule wa 5. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. 2. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Pengine niendelee mbele kidogo. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Nimalizie kabisa. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Glory to God, glory to God. Naanzia hapo. Nimesema naanza na mafanikio ya rohoni. Huyu ni mtu aliyefanikiwa katika kipengele kimoja, nacho ni mafanikio ya rohoni. Huyu ni mtu wa namna gani? Huyu ni mtu ambaye amefanikiwa kwa habari ya mafundisho. Amefanikiwa kwa habari ya kushika njia za Bwana. Amefanikiwa kwa habari ya bidii katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini ukisoma Mithali pale 3 mstari wa kwanza na wa 5, lakini narejea ule mstari wa pili, Biblia anasema maana unaposhika amri za Mungu, unapoweka moyoni mwako amri za Mungu, sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu, Mungu anasema maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Naanza kuhesabu pale faida sasa, matokeo baada ya kufuatilia na kusimama vizuri na Mungu, nini kinatokea? Utapata kutambua ya kwamba matokeo yake ni mafanikio. Baada ya kufuatilia, kusimama na maagizo ya Mungu, baada ya kutenda maagizo ya Mungu, Mungu anatuonyesha ya kwamba unachokipata ni mafanikio. Anasema zitakuongezea hizo sheria za Mungu, zitakuongezea wingi wa siku. Oh. Hebu jaribu kuimagine kwamba unajinasibu ya kwamba umefanikiwa, lakini pamoja na mafanikio yako unaishi miaka 20 duniani. Inakufaidia nini? Mafanikio yako ni makubwa, utaishi miaka 30 duniani. Je, umeimpact, umeambukiza watu wangapi hapa duniani utajiri ulionao? Maana kwa hakika ni tajiri, lakini siku zako zimekuwa chache. Hivyo mafanikio yako hatakuwa na impact kubwa duniani, hataenea sana. Kwa nini? Ni kwa sababu hauna siku nyingi za kuishi duniani. Lakini Mungu anasema unapokuwa vizuri rohoni, unafuatilia kuitenda na kuishika sheria ya Bwana, utaongezewa siku. Mbili, anasema utakuwa na amani. Utakuwa na amani. Ni watu wangapi wana fedha, wana magari, lakini wamekosa amani? Ni wangapi pamoja na kumiliki makampuni, taasisi kubwa, tumesikia wametumia bunduki zao wenyewe kujifyatua, wametumia fedha zao wenyewe kwenda kununua sumu na kujiua, wametumia kamba kujinyonga. Watu hawa, mtu huyu alifanikiwa katika fedha, katika magari, katika kuwa na watoto, lakini hakufanikiwa katika mambo ya Mungu ambayo matokeo yake yangempa amani. Amani, amani inafuta hofu yote na mashaka yote, inafuta uoga wote, inafuta hofu yote. Hivyo huwezi kuwaza kufa wala kujinyonga wala kunywa sumu. Ndio maana Daudi anaona kifo hicho, kifo hiki hapa, lakini anasema sitakufa bali nitaishi. Kwa nini? Anayo amani. Kwa nini? Anaye Mungu ndani yake, ameshika sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inamwambia kwamba hautakufa wewe, japo unapita katika bonde la mauti, sitakuacha uangamie, sitakuacha ufe. Anasikia sauti ya Mungu, lakini kwa sababu tu anao msingi wa kushika sheria ya Mungu, nayo imempa amani moyoni mwake. Lakini katika kitabu hiki cha Mithali 3 tunaona ule mstari wa 4, Mungu anasema utapata kibali.
Utapata kibali. Ushikapo sheria ya Mungu unapata kibali. Unapata kibali. Kibali ndio chanzo cha mafanikio, ama kibali ndio mafanikio yenyewe. Nimesema haijalishi una nini, lakini pindi unapokosa kibali kwa watu, wewe si chochote. Yuko mtu mmoja, hii ni habari ya kweli kabisa. Alikuwa na fedha, tajiri katika mji. Na kwa kuwa alikuwa bize sana, pindi misiba inatokea kwa majirani na ndugu, alikuwa hana muda kabisa wa kwenda huko. Hivyo alituma fedha kama mchango wa kusaidia kwenye msiba huo. Ikaenda kwa muda mrefu, lakini ikaja zamu yake. Oh, ikafika zamu yake, akafa mtoto wake kabisa. Na kwa kuwa alikuwa tajiri, alitarajia kwamba kila kitu kitakwenda sawa sawa, watu watafurika. Na kwa kuwa wengine misiba matajiri wanapenda kula kula wali nyama, alijua watajaa mahali hapa. Akajumua vitu, akapika pilau, akaweka magari ya kuchukua watu wengine pengine watahitaji usafiri, akanunua vinywaji vikali na laini, akajaza shehena katika nyumba yake. Lakini alipoangalia muda unakwenda, mara saa 4, saa 5, mtu anakuja mmoja anaacha mchango anaondoka, anakuja wa pili anaacha mchango anaondoka, wa tatu na wa nne na wa 10 na wa 20 na wa 100 na wa 1000, wote wanaacha mchango wao wanaondoka. Ndipo alipojuta. Oh, alijuta. Alikosa kibali cha watu kwenye tukio hili. Alikosa ushawishi kwa watu. Alikosa ushawishi. Kwa maana akili zake na msingi wake ulikaa kwenye fedha. Aliona fedha ndio mafanikio. Alishindwa kutengeneza ushirika na watu, nayo ni relationship. Alishindwa kutengeneza mahusiano na watu. Alikosa ushawishi. Watu hawakushawishwa kuwepo kwenye msiba uliomkuta. Sasa Mungu anatukumbusha kwamba unaposhika sheria yake unakubalika na watu, unakubaliwa na watu, unapata kibali kwa watu. Nne, ni hapo hapo Mithali, utakuwa na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Glory to God. Utakuwa na akili mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ni jambo kubwa namna gani? Kwa kushika tu sheria ya Mungu, kwa kufuata tu maagizo ya Mungu, Mungu anasema utakuwa na akili nzuri mbele zake Mungu na mbele za wanadamu. Maana yake utasikilizwa. Utakuwa we ni madini ya maarifa. Watu watatoka mbali kutaka hekima kwako. Watu watakujilia, watakuja kuuliza, watakuja kupata mbinu nini wafanye kwa habari ya yale wanayoyapitia.
Utaitwa mtu mwenye hekima kama Suleiman. Biblia inamtangaza Suleiman ya kwamba katika dunia hii yote hatotokea, hajawahi kuwako wala hata kuwako mtu mwenye hekima kama mtu mmoja Suleiman. Sasa Sulemani alipewa kitu kimoja kinaitwa akili nzuri. Na hii ndio roho Mungu anaachilia kwako saa hii ya kwamba utakapofuatilia na kushika na kutenda sheria ya Mungu, Mungu anaachilia akili nzuri kwako. Mungu anakupa akili nzuri kwako. Akili hiyo itaona wapi baraka zako zipo, itaona nini cha kufanya, itaona saa ngapi ifanye, itaona nani wa kushirikiana naye, itaona nini kaya ya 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 ya. Hey! Akili nzuri ndio utajiri wa mtu. Ha, ya, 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 ya. Bila kuwa na akili nzuri usingesikia sauti. Ni akili nzuri katulia ikaona kuna watu duniani wanahitaji kufikiwa na ujumbe huu. Ndipo tukaingia katika media kukuletea ujumbe huu. Hii ni akili nzuri. Hii ni akili nzuri mpendwa. Glory to God. Lakini tukasome pia kitabu kile cha Yoshua. Bado niko hapo kwenye mafanikio ya rohoni. Mafanikio ya rohoni, mtu aliyefanikiwa utamtambua kwa alama ya mafanikio ya rohoni. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapofanikisha njia. Glory to God. Glory to God. Anasikia maspranki hapa yameshaanza kucheza. Oh, glory to God, glory to God. Ngoja nirudie tena mtu wa Mungu. Hii ni ajabu sana. Hii ni ajabu sana. Glory to God, glory to God. Mungu anasema Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Manake endelea kukiri, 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 kukiri. Sema, sema, sema. Sema hayo unayoyasoma. Sema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kisha ndipo utakapostawi sana. Ndipo utakapostawi sana. Ngoja nikumbushe. Nimesema mafanikio yataonekana kwa alama 5, lakini nimesema alama ya kwanza ni mambo ya rohoni. Na nimesema unapoishika sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ndio inaitwa Torati. Na Mungu anasema endapo utashika hii Torati, haiondoki kinywani mwako. Unaisema ya kwamba imeandikwa, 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 mimi sio masikini, mimi ni tajiri. Imeandikwa, Mimi si mgonjwa, mimi ni mzima. Imeandikwa, Mungu amenitakasa, ameniponya magonjwa yote. Imeandikwa, oh, katikati yangu hawatatokea masikini, hawatakuwako wagonjwa. Imeandikwa. Hey! Mungu anasema ukiishika na kutenda hiyo sheria yake, anasema ndipo utafanikiwa katika njia zako zote, lakini utastawi sana. Utastawi sana. Utastawi sana. Utafanikisha mambo yako yote, lakini na kustawi sana. Tunaongeza vitu pale. Tulishia tuliposoma Mithali ya 3 ile, tukaona mambo manne tunayonufaika kwayo. Tulisema wingi wa siku, amani, kupata kibali, lakini akili nzuri. Lakini Mungu anatuongezea, ukishika mambo ya ufalme, ukifanikiwa katika roho, unaongeza jambo la tano, nalo ni kufanikisha njia zako zote, manake mambo yako yote. Sita, kustawi sana. Sita, unastawi sana. Nipige hatua tukasome kitabu kile cha Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Torati sura ile ya kwanza, lakini pengine ukiwa na nafasi utasoma na ule wa 14. Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 14, utasoma kwa wakati wako, lakini ngoja nisome mistari michache hapa. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata. Anaendelea, anasema utafanikiwa mjini, utafanikiwa na kijijini. Anasema uzao wako nao utafanikiwa. Anaendelea pale mbele, anasema utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Mstari wa 12 ule. 13 anasema Mungu atakufanya wewe kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini. Glory to God, glory to God. Haya karabo. Sikia mtu wa Mungu, yako mafanikio ya kweli ambayo yanapatikana kupitia mambo ya rohoni. Na mtu ambaye ni kwa hakika amefanikiwa ni mtu yule ambaye amefanikiwa katika mambo ya rohoni. Imagine ya kwamba hauko vizuri katika roho na umefanikiwa kwa namna yoyote utakavyoita wewe. Imagine mambo yote haya ambayo Mungu anayataja umeyakosa. Ni mafanikio ya namna gani utayaita? Ni mafanikio ya namna gani ulionayo wewe? Ndio maana Mungu anakukumbusha wewe ambaye unajiita umefanikiwa ya kwamba la, haukufanikiwa katika mambo ya rohoni, wewe bado huna mafanikio, bado unahitaji kufanikiwa zaidi. Nako kufanikiwa zaidi ni kuhakikisha kwamba uko sawasawa na Mungu, umesimama sawasawa na Mungu, unafuata sheria ya Mungu, unatembea na Mungu, unafanya maagizo ya Mungu, unaenenda sawasawa na sheria ya Mungu.
Huko ndiko kufanikiwa kwa hakika. Huko ndiko kufanikiwa. Huko ndiko kufanikiwa kwa kweli. Ngoja tuone, tuendelee pale. Tuone Mungu anasemaje ule mstari wa 7. Na luka luka hivi. Mstari wa 7 pale Torati. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Haleluya! Ona sasa, wangapi ni matajiri lakini wamezungukwa na adui zao kila pande. Adui wanawazonga, wanawanyemelea, wanawatega. Lakini ninayo habari njema mchana wa leo, usiku wa leo, asubuhi ya leo, ya kwamba iko nguvu ya ajabu ambayo inawafanya adui zako wanaokuja mbele yako waje mbele yako. Mungu hajazuia, wache waje, wache waje, wache waje. Lakini habari njema niliyo nayo, Mungu anasema watakuja kwa njia moja, lakini yeye atawatawanya kwa njia saba, kwa njia saba, kwa njia saba. Oh! Ay, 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 ay. Aya, nasikia niruke vile. Nahubiria maelfu ya watu hapa. Nasema na maelfu ya watu, lakini Mungu anasema na mtu mmoja saa hii ya kwamba iko nguvu ya ajabu unaposhika sheria ya Mungu, ya kwamba hata adui zako si chochote mbele yako, kwa maana watakuja, watakuja, hakika watakuja, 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 lakini Bwana atawatawanya mbele yako kwa njia saba. Watakwenda kwa njia saba, watatawanyika kwa njia saba. Riko shapara baba baba. Utukufu apewe Bwana. Utukufu kwa Bwana. Glory to God. Lakini ngoja kasome mstari wa 12. Mungu anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi kwa wakati wake. Glory to God. Kwa wakati wake. Na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Kazi yote. Kazi yote. Kuna watu wanasema wamefanikiwa, lakini hawabarikiwi katika kazi yote. Mungu anaposema kazi yote, anamaanisha kazi yote. Hakuna cha kufeli kwenye maisha yako. Hakuna cha kuishia njiani katika maisha yako. Hakuna cha kukwama kwenye maisha yako. Hakuna cha kupanda na kushuka kwenye maisha yako. Hakuna cha kudumaa kwenye maisha yako. Kila kazi Mungu ataibariki. Lakini msingi kushika, kutenda kwa bidii sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini anahitimisha pale mstari wa 12, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa, hautakopa wewe. Haya, hautakopa. Nitaka nisikie mtu ananijibu huko. Hautakopa wewe. Kuna msikilizaji mmoja anafuatilia, anasema sitakopa mimi, sitakopa. Na iwe kwako hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe kwako hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia upako wa kuacha kukopa saa hii. Chukua, pokea rakataka ya baba. Utukufu kwa Bwana. Mtu wa Mungu, nakukumbusha yako mafanikio mengi kwa mwanadamu, na haya yote ni Mungu ameruhusu. Lakini msingi mkubwa ni kufanikiwa katika mambo ya rohoni. Anza sasa, chukua hatua. Hayo yote ambayo nimeyataja ndiyo nitakuletea, nitakufundisha wakati mwingine. Lakini haya yote msingi wake ni kufanikiwa katika mambo ya roho. Ngoja turejee kile kitabu wakati nahitimisha, kile kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana Sura ya kwanza mstari wa 2. Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Aya, anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho, Mungu anamaanisha roho, anamaanisha kama vile, maanake kama vile roho. Kumbe inaanza roho, ndipo mambo yote yanafanikiwa, ndipo afya yako inafanikiwa. Glory to God. Kumbe mambo yote yanaanzia rohoni, kumbe mambo yote yanaanzia ulimwengu wa roho, kumbe mambo yote msingi wake ni ulimwengu wa roho, na huko ndiko rohoni, na huko ndiko aliko Mungu, maana Mungu wetu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Ndiko kwa mafanikio. Rika shakara baba baba. Glory to God. Nasema yako mafanikio, lakini ngoja nikukumbushe ya kwamba mafanikio yote pasipo mafanikio ya rohoni ni bure tu. Hayataenda mbali. Maana ili yaende mbali, Mungu anasema katika Mithali sura ya 3 ya kwamba ukishika sheria Mungu atakuongezea siku, wingi wa siku. Sasa imagine haujashika sheria, utakosa mafanikio ya kuongezewa wingi wa siku. Glory to God. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye anafuatilia vipindi vyetu. Ninambariki. Roho Mtakatifu, naachilia roho wako saa hii. Oh, rika ya masaka. Nasikia sauti. Popote ulipo wewe uliyesikiliza kipindi hiki, unasikiliza kipindi hiki, unasema umeguswa, unatamani uanze na Mungu, ulikuwa kinyume na Mungu, ulikuwa hauendi sawa na Mungu, na sasa unakata shauri ya kwamba naanza upya. Inua mkono wako mmoja na mwingine weka kifuani kwako. Kiri maneno haya machache. Kiri maneno haya machache na utakuwa umeokoka na tayari utakuwa umeanza na Mungu, na maisha yako dakika hii yanabadilika. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, nimeamua kuacha njia zote za shetani na kukufuata wewe. Nipokee, niwe mwanao, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, tena liandike kwenye kitabu cha ufalme wako. Sasa nimeokoka. Haleluya. Basi ngoja niombe na wewe. Baba, mbariki mtu huyu, mtie nguvu, mjaze uwezo, mfundishe akashike njia yako, akaenende sawa sawa njia yako. Msaidie Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tayari umeokoka kokote uliko, nchi yoyote uliko, nenda kanisa lolote la kiroho, na huko ndiko utakakokulia mambo ya rohoni. Utafundishwa, utakulia huko. Wala usiogope, usiseme mimi nilikuwa hivi. Tayari Mungu amefuta yote, unaanza upya. Wewe ni mpya, ni msingi mpya. Na wewe ambaye umependa mafundisho haya, basi ili kukufikia mafundisho mengine tunayoyatoa, basi kwenye simu yako chochote unachotumia, mimi sielewi, lakini YouTube, wale watumiaji wa YouTube, utaona neno subscribe. Kwa utabonyeza kwenye neno subscribe, utasubscribe pale, alafu baada unatia kidole chako kwenye kakengele, unabonyeza pale, na tayari katalia ngengri, tayari wewe umesajiliwa. Hivyo tunavyoachilia masomo yetu, utakuwa mtu wa kwanza kufikiwa. Utakuwa mtu wa kwanza kufikiwa. Namba ya simu ni 0756 35 32 22. Narudia tena, namba ya simu ni 0 756353222. Glory to God. Na wewe ambaye unaguswa sana na huduma hii, kumbuka ni huduma ambayo haina mfadhili yoyote wala sio biashara, bali kuna watu wanajitoa kwa ajili ya kusukuma injili kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kama unaguswa kupeleka ujumbe kwa watu wote duniani kote kwa sadaka yako, basi unaruhusiwa kutumia namba hii ya huduma ambayo nimeitaja kutuma fedha yako kwa ajili ya kuendesha huduma, na itakuwa baraka kubwa sana kwako, maana utakuwa umesaidia kupeleka ujumbe duniani kote. Barikiwa sana. Amen.